Ni moja kati ya hotuba zake za mwisho kama rais wa Marekani. Barack Obama anaonekana kulifahamu hilo barabara, na kama kawaida yake hakutafuna maneno wakati alipowaambia wanademocrats kuwa Hillary Clinton ndiye chaguo bora zaidi kwa Marekani.
There has never been a man or a woman, not me, not Bill, nobody, more qualified than Hillary Clinton to serve as President of the United States of America.
Obama amewaambia maashiki na mashabiki wa chama chake kwamba Donald Trump ni mwanaharakati wa kisiasa na kwamba ahadi anazozitoa haziwezi kutekelezeka.
I think it's fair to say this is not your typical election. It's not just a choice between parties or policies, the usual debates between left and right. This is a more fundamental choice about who we are as a people.
Makamu wa rais wa Marekani Joe Biden amekumbusha uwezo wa Marekani na kutahadharisha kuwa taifa hilo haliwezi kukabidhiwa mtu asiye na tajriba katika masuala ya uongozi.
No major party nominee in the history of this nation has ever known less or has been less prepared to deal with our national security. We cannot elect a man who exploits our fears of ISIS and other terrorists, who has no plan whatsoever to make us safer.
Mchuano mkali wa urais baadaye mwaka huu huko nchini Marekani utakuwa kati ya Hillary Clinton wa Democrats na bilionea Donald Trump wa Republicans, ingawa wachambuzi wengi wanaitakidi kuwa huenda Bi Clinton akaibuka na ushindi. Viongozi wa kisiasa kutoka Kenya waliohudhuria hafla ya kuteuliwa Bi Clinton wanasema taifa hili lina mengi ya kujifunza.
Kwanza tutaona vile utaratibu bora wa kuendesha vyama unatendeka vipi. Kwa hivyo hili ni kama funzo kwa mambo kama hayo.